Ni katika kijiji cha Gora ambapo hafla ya kusherehekea siku ya maji ulimwenguni iliandaliwa. Kijiji cha Gora ni kijiji mojawapo za vijiji katika wadi ya Sala ambapo katika awamu hii ya pili ya utawala wa serikali ya ugatuzi wananchi wameshuhudia mabadiliko na maendeleo kupitia kiongozi waliomchagua Mahamud Ali Barrow ambaye ndiye mwakilishi wa eneo hilo. Mradi huu mkubwa wa maji ambayo ilifunguliwa rasmi na naibu wa gavana His Excellency Mahad Ali Loka umejengwa na kukamilishwa na shirika la World Vision kupitia serikali ya Marekani. Mradi huu unapania kusambaza maji kutoka Gora hadi kijiji cha Sombo ambayo iko kilomita chache kutoka Gora. Katika hotuba yake, mwenyeji wa hafla hiyo Mheshimiwa Mahamud Ali Barrow aliishukuru serikali ya Marekani kupitia World Vision kwa mradi wa maji ya kidijitali.
Wacha watu wa Amerika wasikie. Thank you very much for your support for the project of Gora and Sala community. We need more extension, more support, and inshallah God will bless you. World Vision, thank you very much also. And
Vilevile alimtaka gavana kuwajibika na kuhakikisha serikali ya kaunti inajukumika kuleta mradi karibu na wananchi. Hata amesisitiza licha ya bunge ya kaunti ya Tana River kupitisha fedha za miradi ya mwaka 2023 2024, hakuna mradi hata mmoja ambayo imefanikishwa.
we approve budget 25th July 2023. Ikiwa haijafanyika chochote, sijui ile allowance wametoa imefanyika, trainings wamefanya, lakini development zero. Sasa excuse ikakuja kwa supplementary. Supplementary tumeapprove 19th December 2023 and May. June ni kufunga virago na kutayarisha tu budget. Sasa sisi tunalaumua budget hamupitishi kwa wakati. Tumepitisha, tukipitisha naye haiendi mahali, hakuna implementation. His Excellency Governor, tuko na hiyo shida. We have been doing sectors analysis. Juzi juzi tumefanya zero development imefanyika Tana River.
Kwingineko, aliwaomba wakaaji wa sehemu hiyo kutouza ardhi kwa sababu ndizo rasilimali zilizobakia. Ameongeza kuwa imekuwa vigumu kuwaondoa wachimbaji wa madini kwa sababu wananchi ambao ni wakazi wa sehemu hiyo hupokea kiinua mgongo.
Ule anasema usichimbe, huyu anasema chimba. Nani ako na shida hapo sasa? Shida. Shida. Tusidanganyane, tusilaumu watu wengine. Nyinyi wenyewe mrudi mukae, muongelesheni watu vizuri. Kama wanawapatia pesa, mkae na wao wachimbe, wakichukua biashara yao wazike. Kama si hivyo, tuende pamoja, tushirikiane, tuende kwa OCS, tusimamishe kabisa, hatuwataki. Nyinyi chagueni hiyo mbili moja. Mtu akiuza shamba bila chief kujua, bila kujua watu wa ardhi, tutawashtaki. Chief shahidi, na tuliongea mara mingi kule. Lakini wenye wanauza wenyewe, wazee wanakaa pamoja, wanasikizana, wazee wanapatiwa chao, inaishi hapo. Chief haitafika. Kwa hivyo tafadhali sana, kama shida ya ardhi ni kweli, wa report kwa ofisi ya lands hapa Madogo.
Mwakilishi wa wadi ya Madogo Mheshimiwa Juma Ali Dido almaarufu Afbalo amewataka wakazi wa Gora wa wadi ya Sala wasikubali kusinikizwa kutia sahihi nakala za ugavi wa chakula kwa kuhongwa wakati chakula yenyewe haikufikishwa kwa wananchi kupitia serikali ya kaunti ya Tana River.
His Excellency, juzi nasikia mtu anazunguka hapa akisema ward administrators wa sign way bill, chakula ambayo watu chakula wanaambiwa ward administrators wapatie shilingi 5,000 wa sign hii kitu. Duniani hii na ni Ramadhani utaenda wapi?
Vilevile ameweka bayana kuwa licha ya bunge ya kaunti ya Tana River kupitisha bajeti ya shilingi milioni 293, hakuna maji makao makuu ya kaunti Madogo na sehemu zingine Tana River.
Sasa maji ya Madogo, waziri, maji ya Madogo tumekaa na nikisaidia na budget chair kwamba tupitishe 35 million, na wakati huo tuko na right ya kutoa hiyo 35 million. Tumeweka ndio maji iko mzuri, mambo ya system ya pipe iko mzuri, lakini kwa bahati mbaya la mzuri ama mzuri, Mungu akaleta maji na pipe zikaenda.
Sasa 35 million nataka ifanye kazi njia mzuri. Sasa mkiniambia, nasikia mheshimiwa kidogo Salim anaomba, lakini nitaka kuongea. Hiyo maji naambiwa inapitia Bula Baraka. Hiyo si Madogo, ni Bula Baraka, ni Sala. Ni Sala wote. Sasa ukiniambia ukisema Madogo na inaenda Bula Baraka. Hebu Google angalia ni Bula Baraka ni wapi? Google.
Kwingineko, Mheshimiwa Afbalo amemsuta mwanakandarasi aliyepewa kandarasi ya kutengeneza barabara ya Madogo iliyogharimu shilingi milioni 79. Amesisitiza kuwa upepetevu wa maendeleo inatokana na mwanakandarasi moja kupewa kandarasi zaidi ya tatu wakati mmoja, ambapo hakuna hata moja ambaye imekamilika kufikia sasa. Vilevile amesisitiza kuwa TAWASCO wafanye kazi yao na waache kudhulumu wafanyakazi waliowaajiri.
Contractor ya Madogo alipatiwa kabro ya 79 million. 1 kilometer. 79 million BQ. Nitaka kufuata hii BQ nijue ni 79 million. Endeni angalieni drainage ametengeneza pale. Endeni angalieni. Shida. Sasa the same person akapatiwa maji ya Madogo. Yeye the same person akona contract ya governor, deputy governor resident. Sasa amechanganyikiwa, kazi yote alipatiwa, amechanganyikiwa. Hiyo maji nitakaa tangojea, chief usidanganye. Tangojea miaka mbili haitafanyika. Kwa sababu mradi ya deputy governor nyumba yake ijaanza mpaka leo. Na alipatiwa miaka mbili iliyopita wadi. Na ni mradi ya 60 million, 35 million kidogo kwake, haiwezi kuja haraka, gentleman. Wakati ako na kazi ya 79 million ya kabro hajakuja. Je, atakuja kwa 35 million?
Ujumbe wa Mheshimiwa Afbalo kwa gavana wa Tana River, amemtaka gavana kuregesha ugavi wa pesa za basari ili fedha hizo ziwafikie wananchi wote mashinani.
His Excellency Dhadho Bonaya Godana. Mimi ni rafiki yako, naitwa Afbalo Ali Dido. Kampeni ya kwanza nimepeleka wewe Asako, ukiingia governor, wenzako hakula kondoo wakaarisha, wewe ukakula, wewe ukasawa. Vile nataka wewe ukuwe governor. Lakini wakati wewe umekuwa governor, makatano yako tumefanya kazi mzuri sana. Lakini mimi wakati sio MCA. Na wakati umesikia Mheshimiwa Afbalo amekuwa MCA, unachukua basari. Hiyo sio sawa. Mwambie aregeshe. Ombi yangu aregeshe hiyo basari. Thank you.